Karibu mtazamaji wa MCL Digital. Tunafahamu kwamba kuna matokeo mengi ya michezo ambayo imechezwa weekend. Mimi naitwa Elia Solomon. Kwa uchache tu uangalie mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao Simba walikuwa ugenini wakicheza dhidi ya Biashara United kwenye uwanja wa Karume kule Mara. Simba anapata matokeo katika mchezo wa nne mfululizo msimu huu. Kwa kiwango kikubwa kikionyeshwa na Meddie Kagere, top scorer wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu uliopita, pamoja na kuwa alikuwa ni top scorer kwa upande wa Simba kutokana na performance ambayo aliionyesha. Kagere ameendelea kuibeba Simba, lakini pia Miraji Athumani Sheva naye ameonekana nini ambacho anacho kwa kuangalia uwezo ambao amekuwa akiuonyesha kwenye michezo takriban hii minne mfululizo. Ukiangalia kwenye magoli 10 ambayo Simba amefunga msimu huu, Kagere pamoja na Miraji ni watu ambao wamechangia kiasi kikubwa. Magoli 10 wamechangia magoli 9 kwa pamoja. Kagere anafunga goli 6, ni rekodi katika michezo minne hiyo mfululizo akitupia. Ni wastani mzuri ambao ameuonyesha, lakini pia Miraji amefunga magoli 3. Kwa unaona namna gani wachezaji hao wamekuwa wakiisaidia Simba hususan kwenye idara ya ushambuliaji. Taratibu naamini mashabiki wa Simba wataanza kumsahau Mganda Emmanuel Okwi ambaye aliondoka kwenye klabu hii ya Simba kutokana na performance ambayo amekuwa akionyesha. Miraji amekuwa akishirikiana vizuri na Meddie Kagere. Lakini pia kwenye kikosi cha Simba jana kulikuwa na wachezaji takriban 9 wazao ambao walianza kwenye kikosi chao na wameonekana kuisaidia Simba kuweza kupata matokeo kwa maana ya ushindi kwenye mchezo huu dhidi ya Biashara United. Kingine ambacho kimetokea weekend hii ni kuhusiana na mchezo wa Yanga ambao wamecheza upande wa Ligi ya Mabingwa Afrika wakirudiana na Zesco United kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa Ndola. Mwenzangu Thomas Ngitu atauzungumzia kiundani zaidi kitu gani ambacho walikiona Yanga wakipoteza, lakini pia kumbuke kwamba nafasi ya kupigania kuhakikisha wanaingia makundi upande wa kombe la shirikisho.
Tukiangalia mchezo wa Klabu Bingwa Afrika wa Yanga dhidi ya Zesco United, naweza nikasema kwamba Yanga walipambana. Unajua hata ukiangalia ule mchezo katika first half walionyesha kwamba wanaenda kupambana, kwa sababu alikuwa yupo ugenini, lakini hakuwa anajiwinda sana, kwa sababu alicheza 3-5-2 hasa katika kipindi cha kwanza. Tumeona Mwinyi Zahera kwamba aliingia huku akienda kwa attack zaidi na alionyesha hilo, lakini viungo walikuwa wanatengeneza nafasi. Changamoto kubwa ilikuwa kwa washambuliaji. Tuwe wa kweli tu kwamba Yanga wana struggle kupata washambuliaji. David Molinga kuwepo, pengo la Heritier Makambo bado lipo, kwa sababu yule alikuwa goal getter wa Yanga kama ambavyo tunaona Meddie Kagere akiwa yupo pale Simba. Kwa hiyo kwa Yanga pengo la Heritier Makambo lipo, kwa sababu tumeona wana struggle kabisa, wanapata magoli ya faulo, penalty mpaka wamefika hatua ile. Kwa hiyo nadhani kwamba Mwinyi Zahera anatakiwa dirisha dogo kama kuangalia aweze kupata mshambuliaji mwingine au wa ndani ya sasa. Wapo washambuliaji wazuri, lakini vile vile pia kwa David Molinga kamtengeneza kama alivyotengeneza Makambo, na mimi kutakuwa na kitu kizuri. Na kwa kuangalia katika kuelekea kwa katika kombe la shirikisho, Yanga wanaweza wakafanya kitu kwa sababu ni mchezo wa playoff. So naamini Yanga inaweza kufanya kitu kuweza kuingia katika hatua ya makundi katika kombe la shirikisho Afrika.
Subscribe MCL Digital.